Ikiwa leo ni 40 tangia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo amemtembelea mjane wa Dr. Magufuli, Mama Janeth Magufuli, nyumbani kwake, ambapo pia amemkabidhi zawadi ya sanamu ndogo ya Mtakatifu Yosefu. Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, kwa mujibu wa Mama Kanisa, mwaka huu ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Hivyo kama unavyoona kwenye picha, basi Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo akimkabidhi mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia picha mbalimbali ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, kwenye picha ikimuonyesha Mama Janeth Magufuli ambaye ni mjane wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na Mama Mary Majaliwa ambaye ni mke wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wakiwa na padri wa kanisa la St. Peter's Oysterbay, Dar es Salaam, mara baada ya kumalizika kwa misa takatifu ya kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa leo ni siku ya 40. Ikumbuka kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifariki dunia Machi 17 mwaka huu, na hadi leo basi ni 40 tangia kifo chake. Na hivi karibuni tulimsikia mtoto wa hayati Dr. John Pombe Magufuli akizungumza kuhusiana na hali ya Mama Janeth Magufuli na kusema kwamba mama yake bado yuko anaendelea na matibabu mara baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo tangia kifo cha mume wake Dr. John Pombe Magufuli. Basi kwa tabasamu hili ambalo tunalomuona nalo Mama Janeth Magufuli akiwa na Padri Dr. Alista Makubi katika kanisa hili la St. Peter's Oysterbay, ni wazi kabisa kwamba mama yetu Janeth Magufuli afya yake inaendelea kuimarika kila itwapo leo. Kumbe huyu hapa unayemuona kwa upande wako wa kushoto ni Padri Alista Makubi, katikati hapa ni Mama Janeth Magufuli, lakini katika tabasamu kubwa kabisa unayemuona upande wako wa kulia ni Cardinal Polycarp Pengo ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na hapa kama unavyomuona anamkabidhi sanamu ya Mtakatifu Yosefu na Mama Janeth kwa utii akiwa anaibusu sanamu hiyo. Ni kisakramenti, ni moja kati ya visakramenti vikubwa ambavyo vinatumika sana mwaka huu wa Mtakatifu Yosefu. Basi mtazamaji wa Breez Online TV, nimesema ni kujuze tu hayo ambayo yamejiri hii leo kufuatia 40 ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni wengi ambao tumemkumbuka sana aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni mengi ambayo ametuachia kama alama, ni mengi ambayo pia ametuachia kama darasa, na tuendelee kujifunza kila itwapo leo. Lakini tuendelee kuwaombea, lakini tuendelee pia kumwombea mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janeth Magufuli, ili basi afya yake iweze kuimarika siku hadi siku, na tuendelee kuliona tabasamu lake kama ambavyo unamuona kwenye picha. Mimi sina la ziada, ni machache tu nimesema nikusogezee mtazamaji wa Breez Online TV. Asante kwa kuwa mdau wetu, na basi hili ni ombi kwako, ili sisi tuendelee kufanya kazi kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila. Subscribe channel yetu ya Breez Online TV, na ikikupendeza hebu niandikie maoni yako kwenye comment box, basi ili niweze kuyasoma na nijue ni kipi ambacho unacho cha kutuambia mtazamaji wetu. Hii ni Breez Online TV na tutahakikisha kwamba tunaendelea kukuimarisha siku hadi siku na kupatia habari mbalimbali zinazohusu Kanisa Katoliki na zile ambazo basi zinaendelea kukuimarisha na kukusimamisha imara katika imani yako. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, asante, na panapo majaliwa wakati mwingine tutakutana tena ndani ya Breeze Updates.